Ibada ya kuweza kuombea mwili wa waziri mstaafu Edward Ngoyai Lowassa ikiwa inaendelea, na hapa unapotazama utaona namna ambavyo mwanamke ama mjane wa Lowassa Regina akiwa yupo katika ibada na anaendelea kuweza kufanya ibada ya kuweza kumwombea mume wake huko ambako anaenda, basi Mwenyezi Mungu akamtangulie zaidi na akaweze kumsamehe makosa yake ambayo alikuwa ameyafanya, lakini pia ameendelea kumwombea mume wake kuhusiana na kile. Na hapo ukitazama utaona namna ambavyo padri amekuwa akiongoza ibada ya kuweza pia kumwombea Edward Ngoyai Lowassa, na viongozi wengi pia siku ya leo wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumwaga kwa mara ya mwisho, maana ibada hii itakuwa inafanyika katika jiji la Dar es Salaam pale katika viwanja vya Karimjee Hall ambavyo vitakuwa vinapata wasaa wa Watanzania wote waliopo katika jiji la Dar es Salaam kuweza kumwaga Edward Ngoyai Lowassa kwa mara ya mwisho. Na ikumbuke kwamba mazishi yake yatafanyika tarehe 17 ya mwezi huu mwaka 2024 kule Monduli mkoani Arusha. Hapo ndipo ambapo itakuwa inapata wasaa kuweza kupumzisha mwili wake Edward Ngoyai Lowassa. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Mimi nasafiri duniani pa kupumzikia sipaoni, nilalapo niwe karibu na wewe, nikukaribie Mungu wangu. Neno la faraja ni kutoka waraka alioandika Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Nitasoma kutoka waraka wa Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, viongozi pamoja na familia na waombolezaji wote, tunamshukuru Mungu kwa maisha na zawadi aliyompa mtoto wake Edward Lowassa ya kuishi katika dunia hii na kisha kumpa vipawa na karama ambavyo alivitumia katika familia yake, lakini pia katika taifa. Kwa niaba ya uongozi wa Kanisa Kuu Azania Front, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ambako ndiko baba huyu alikuwa akimwabudu Mungu siku zote alizokuwa katika utumishi wake, na tunamshukuru Mungu kwamba alikuwa ni mtu anayependa ibada. Hata akikatisha ibada katikati alikuwa anatoa taarifa kwamba nina kikao au nina safari. Kwa tunamshukuru Mungu pia kwamba alimpa zawadi ya kumjua na kuwa mnyenyekevu katika ibada. Poleni sana familia Mama Regina pamoja na familia kwa ujumla, lakini poleni sana Watanzania, hasa kwa viongozi ambao mlitumika naye na wale ambao alituhudumia, na pole kwa kanisa lote la Mungu ambalo aliabudu pamoja nasi. Neno hili ambalo nimesoma ni kifungu kati ya ujumbe ambao mtume wa Kristo Paulo aliandika kwa kanisa waliokuwa wakipita kipindi kigumu kuwatia moyo. Ni neno la faraja, ni neno la matumaini. Jambo la kwanza ambalo anatuambia sisi, ambalo pia aliwaambia watu nyakati zile, furahini siku zote. Lakini unaweza ukajiuliza unafurahi vipi siku zote, hasa nyakati nyingine kama hizi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.